Mkondo kidogo mbali na BBI, kwingineko ni kwamba chama cha wamiliki wa matatu hapa Nairobi sasa kinatishia kuitisha mgomo ikiwa serikali haitawaruhusu kubeba abiria hadi pomoni. Kupitia mwenyekiti wao Jamal Ibrahim, wamejilinganisha na biashara zingine kama vile hoteli na baa na kusema kwamba waruhusiwe jinsi wenzao walivyoruhusiwa ili kuinua hali yao ya uchumi.
Ukiangalia kwa ground right now as we are speaking, tuko ile capacity yenye wakati tulianza corona mpaka wa leo. Right now as we are speaking, zile maloan tuko nazo kwa mabank sio kidogo. My members leo hii wanatishiwa day and night na auctioneers, magari zao zitachotwa. Bank loan inahitaji 120 per vehicle per 33 seater. Ile pesa yenye tuna make per month ni 60,000. Hakuna mahali tume hike fare, the fare is still the same. Right now ukiangalia hivi majuzi fuel imeongezeka. So what we are asking the government, especially our president, if you cannot sort out this issue within 3 days ya matatu, by Tuesday probably we will go on strike. It's not an option. On the other side, don't forget tumeandika barua kwa Ministry of Health, tumeandika barua kwa Ministry of Transport, tumeandika barua kwa Ministry of Interior. Hakuna response yoyote tumepata. Ni kumaanisha they are assuming us. And don't forget, this is the only sector in the PSV that transacts more than $9 million a day.
Na mtazamaji, na kwa taarifa hiyo ya mnuko wa mgomo kutoka kwa sekta ya matatu, naomba tuchukue pumziko fupi.